Ugumu ulikuwepo kwenye kufanya registration na nini, kwa sababu ni chuo kikubwa, yani ni chuo kikubwa, chuo kina wanafunzi wengi kwa hiyo kidogo hata ilikuwa ngumu sana kidogo kuyazoea mazingira, kuyamaster, kuzijua venue.
Ilikuwa ugumu.
Muda mwingine mtu ulikuwa tunapotea venues kwa mwanzoni, ilikuwa ni matukio ambayo kidogo yalikuwa yanatuletea changamoto. Unakuta kipindi kimeisha. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa hata haujui venue ni venue gani.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta siku nzima umezunguka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na usiingie darasani na muda wa vipindi ukiwa unaendelea.
Inawezekana au pengine kwenye vipindi vinne unahudhuria viwili, vingine viwili unashinda kabisa kujua venue gani utakuwa kwenda.
Bwana, huyo ni Fredy ambaye anatueleza ni ugumu ambao amekutana nao akiwa mwaka wa kwanza. Kwanza alisema katika registration mambo yalikuwa ni mengi sana, ukizingatia chuo ni kikubwa, kina majengo mengi na unaweza ukahudhuria kipindi kimoja ilhali kwa siku unakuwa na vipindi vinne na usijue kama vipindi vingine vimeendelea. Bwana, ukiachana na hilo Fredy, je, kuna changamoto nyingine maybe na kukuta ukiwa hapa University of Dar es Salaam, uko kwenye kozi yako ambayo unasomea ama katika tu life la kawaida la mwanachuo?
Kwa sasa nadhani mambo yako poa, kwa sababu mwanzo kidogo ilikuwa ni registration, ukizingatia mikopo kidogo hatujapewa asilimia zote. Kwa hiyo kwenye changamoto kubwa sana hapo ni registration, ndio ilikuwa changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa namshukuru Mungu nilishafanikisha na nimeanza ku experience kufurahia maisha ya hapa UDSM.
Okay, anafurahia maisha akiwa University of Dar es Salaam na natamani kufahamu Fredy, katika ishu ya ulipaji wa ada University of Dar es Salaam inakuwaje?
Hapa yani ada unakuta kila kitu kipo kwenye mfumo, kipo kwenye ARIS. Kwa hiyo wewe unaingia kule una request control number, hakuna namna yetu unaweza ukawa unatoa cash in hand. Kila kitu kipo kwenye mfumo, kwa hiyo ni wewe tu. Ni wewe tu.
Okay, na kuna ishu ya mikopo, maybe loan board wewe inakuofa mkopo 100% ama inakuofa asilimia kadhaa, ama hiyo ni confidential ambayo hutaki watu waendelee kuisikia?
Hiyo hapo mimi to be honest nashukuru bodi ya mikopo walinizingatia, japo hawakunipatia 100%, lakini kidogo walipush, nashukuru.
Okay, Fred anaishukuru bodi ya mkopo kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaenjoy maisha akiwa University of Dar es Salaam na anasema University of Dar es Salaam ni home of intellectuals na unaonekana uko so bright.
Sidhani kama Bright anaonekana kwa macho.
Okay, anasema bright hawezi kuonekana kwa macho lakini tutajua tu kupitia mfumo wa ARIS. E bwana, huyo ni Fredy na yuko mwaka wa kwanza. Je, natamani kufahamu changamoto ya kifinancial ilishawahi kukukuta changamoto ya financial issue?
Yeah, financial cases zilikuja pale mwanzo, ugumu ulipokuwepo kipindi cha kufanya registration. Yani tulihangaika hangaika mpaka kufikia kipindi ambacho test 1 na test 2, zile continuous test assessment tests za coursework, tulikuwa tunazuiwa kwenda kufanya hiyo mitihani, tukalazimika kufanya special test kwa sababu tulikuwa tumekwama kufanikisha kulipa ada na kupata zile ID, yani ili uwe na valid ID ili ufanye mtihani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo of course mimi nikiwa miongoni mwa waliokumbwa na hiyo changamoto niliumia sana, lakini baadaye tulifanya mitihani ya special na maisha yanaendelea. Kwa sasa nina ID tayari.
Kwa maana hiyo University of Dar es Salaam huwa inatoa chance ambayo mwanafunzi akikosa kufanya mitihani kwa namna moja ama nyingine, kuna second chance ambayo chuo kikuu inatoa ili mwanafunzi huyo aweze kufanya hiyo mitihani.
Ni sawa hapa UDSM kidogo mambo yako poa. Kwa sababu kuna hata wanafunzi ambao wakati tunafanya special test walikuwa bado hawajafanikisha, ila baadaye CRS na uongozi wa Daruso walifuatilia hilo kwa ukaribu, na baadaye hao watu pia walipata special test ya special test.
Mambo ni special tu kama ulivyo special to be selected at University of Dar es Salaam. Sasa Fredy, na natamani kufahamu kuna hizi romance ambazo zinazuka huko mtaani ama tunavyosikia sikia kwamba mwanachuo anaweza akakaa siku nzima asile na usiku akala tu miogo ama mkate. Hii ni kweli haya maisha mna experience mkiwa hapa chuoni?
Hiyo ni live, hiyo sio story. Hiyo ni live, sio story, kwa sababu unakuta umepewa let's say 20% na kitu mkopo au 40%. Katika muktadha huo unapopata bumu unalazimika kutumia sehemu Yani zaidi hata ya asilimia 75 hadi 80 ya boom lako kwenda kulipia ada na mahitaji yako mengine. Kwa sababu hiyo unalazimika sasa kuwa mteja wa wale wa mama wa miogo huko Sinza, huko Riverside na wapi, unalazimika kufanya hivyo. Sasa katika kufanya hivyo unajikuta pengine asubuhi una skip au unapiga mchana, au asubuhi ukipiga mchana unapiga dash, then unakutana jioni, jioni ndo tunakutana.
Bwana, pole sana kama mna experience hayo maisha kweli. Na unashauri nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wanakutazama hapa kupitia Rasa Bongo Media, ni nini wafanye ili maisha ya wanachuo yaweze kuwa smooth, ili waweze kuenjoy kuwa familia, kuwa part ya University of Dar es Salaam wakiwa wanaendelea na masomo yao katika miaka yote mitatu? Na umeniambia upo mwaka wa kwanza sasa, na kama upo mwaka wa kwanza bado una safari ndefu ukiwa hapa University of Dar es Salaam. Je, unawashauri nini wadau ambao wanakufuatilia ama wanakusikia hapa kupitia Rasa Bongo Media?
Kwangu mimi binafsi ambacho ningeweza kukishauri ni kimoja, kwamba kila mmoja asimamie majukumu yake. Namaanisha nini? Unapokuwa umefika form 5, form 6 huko, wazazi basi waandae chochote kitu ambacho wanajua unapofika chuo kitakuja kikusaidie. Lakini pia proposal zangu mimi, ningeomba serikali pia, kama ni serikali ina hela bana, serikali ina hela, yani kitendo cha watu wengine kukosa kabisa mkopo, wengine kupata 2%, 20%, wakati kuna watu wamepata 100%. Ni kweli kuna vipaumbele na vigezo wanavyovizingatia, lakini wangeweka hata ka limit basi iwe ni 50 plus, yani kwamba hata kama mtu hajapitia changamoto na nini, lakini uhakika wa asilimia 50 basi hiyo ingekuwa nzuri kidogo.
Asilimia 50 na kuendelea huko.
Yeah.
Okay, huo ni ushauri wa ndugu yetu Fredy, mwanafunzi wa chuo kikuu akiwa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anashauri wazazi tusiwe tunategemea serikali, lakini anakazia na kusema kwamba serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ambayo ina pesa, ambapo anashauri kwamba bodi ya mkopo angalau waweke kiwango ambacho kila mwanafunzi atatakiwa kukipata. Tunasema asante sana Fredy kwa muda wako.
Nashukuru sana sasa.
Naomba uendelee na majukumu yako ya kujiandaa na mitihani ya semesta ya kwanza.
Yeah, najiandaa, niko vyako vizuri.
Tunashukuru sana Rasa Bongo Media, tunasema you are the hero, na leo hero wetu alikuwa ni Fredy kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza hapa. Tunasema asante, bado tupo katika viunga vya Magufuli Hostel. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, TikTok kwa jina la Rasa Bongo Media. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment kwa kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kupitia Rasa Bongo Media. Rasa Bongo Media tunasema you are our hero, na leo tunaenda kuwapata hero wetu. Asante.